Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutajifunza kitu kinachoitwa Swalatul Ayat. Swalatul Ayat ni kitu gani au ni nini? Swalatul Ayat ni swala inayoswaliwa wakati panapotokea matukio makubwa, mfano kukamatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, tetemeko la ardhi na mengineyo mfano wa hayo. Mambo haya yanapotokea, wengi wetu, wengine wanakimbia, wengine wanaenda kuweka maji kwenye beseni waangalie mwezi na jua ulivyokamatwa au umepatwa vipi. Wengine wanaenda tu ndani kujificha, wengine wanafanya hivi, lakini wengine pia wanasoma Qur'ani, wengine pia wanaswali. Leo tutajifunza tukio hili likitokea tunatakiwa tufanye nini. Tetemeko la ardhi, tunaona wengine likitokea tetemeko la ardhi linaua, watu wanakufa, nyumba zinadondoka, matukio tofauti tofauti huwa yanatokea. Pamoja na kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi panapotokea, tunaona hali ya hewa huwa sio nzuri. Kama ni mchana panakuwa giza, kama ni giza inakuwa giza zaidi, kama ni kupatwa kwa mwezi inakuwa hali ambayo haipendezi kwa kimazingira ya binadamu, ambayo yani haijazoeleka kuwa hivyo. Sasa hali hii ikitokea, tunatakiwa tufanye nini katika mafunzo ya Kiislamu? Tunatakiwa tufanye vipi? Katika miongoni mwa mafunzo ya Kiislamu tunaambiwa panapotokea kupatwa kwa jua au tetemeko la ardhi, cha kwanza tunatakiwa tukusanyikane, au kama we mwenyewe uko nyumbani kwako au watu wako misikitini au mpo kazini, inatakiwa mtie udhu. Baada ya udhu mtaswali swala yenye rakaa mbili, lakini hiyo hiyo swala yenye rakaa mbili ikiwa ina rukuu 10. Vipi? Rakaa ya kwanza hii umesimama, utasoma Suratul Fatiha kama kawaida. Baada ya Suratul Fatiha utasoma sura nyingineyo miongoni mwa sura zilizomo ndani ya Qur'ani. Utaenda rukuu, kisha soma subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, rabbi salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ukishanyenyuka unasoma tena sura, unarudi tena kwenye rukuu, unarudi tena sami Allahu liman hamida, unasoma tena sura, unarudi tena kwenye rukuu, unasoma tena hivyo hivyo Al-Fatiha na sura nyingine, unarudi tena kwenye rukuu mpaka rukuu ziwe 5 katika rakaa moja. Ukishamaliza zile rakaa 5, rukuu 5 katika rakaa ya kwanza, utaenda sasa sujud kama kawaida. Ile rukuu ya 5, ukishanyenyuka kwenye rukuu ya 5, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, unaenda kwenye sujud. Utafanya vile vile sujud mbili. Baada ya hapo utasimama rukuu ya pili, rakaa ya pili. Kisha simama kwenye rakaa ya pili, utasoma hivyo hivyo Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha sura nyingine ambayo utaenda kwa rukuu 5. Ukinyenyuka utasoma Suratul Fatiha na sura nyingine, utaenda pia mpaka rukuu 5 utakapokuwa umezitimiza. Baada ya rukuu ile ya 5 ukinyenyuka, utaenda moja kwa moja ambapo utaenda katika nini? Sajida. Kisha maliza sajida mbili, unatoa salamu kama kawaida. Kisha maliza kutoa salamu, unamswalia Mtume, unasoma dua nyingi nyingi na tofauti tofauti kulingana na tukio la siku hiyo, hata kwa Kiswahili, kwa sababu tunajua kanuni ya swala ni kwa lugha ya Kiarabu. Lakini baada ya swala, nje na swala, dua una uwezo wa kusoma hata dua kwa Kiswahili. Baada ya dua zako na dhikri na maombi yako yote utakapokuwa umemaliza pale chini, unachukua msaafu, unasoma Yasini, Ayatul Kursiyu, Qul huwallahu, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas, yani Nas, Falaq, Ikhlas. Unasoma sura hizo, Alam nashrah unasoma pia. Ukishamaliza hizo, utachagua sura nyingineyo ikiwemo na sura Bakara unasoma. Ukishamaliza Surat Bakara husomi yote, unasoma aya ya kwanza mpaka ya 5. Ukishamaliza kusoma hizo sura, baada ya hapo una uwezo wa kusoma sura nyingineyo yoyote ile, lakini unatakiwa afdal, ni vizuri zaidi kuendeleza kusoma Qur'ani mpaka utakapoona hali inapambazuka kuwa vizuri, au kama ni tetemeko la ardhi Mwenyezi Mungu analifanyia tahfifu ikiwa linapungua. Tunaendelea kufanya dhikri pamoja na kusoma dua pamoja na kusoma Qur'an. Hali hii si hali ya kawaida, cha kwanza. Cha pili ni si hali ya kukimbia ndani na kujifungia milango, hapana. Lakini pia vile vile si hali ya kutia maji kwenye beseni na kuanza kuangalia mwezi umepatwaje au jua limepatwa vipi, hapana. Ni hali ya kumuomba Mwenyezi Mungu sana. Tunaiona kwenye nchi zinginezo tetemeko la ardhi labda limeua watu 200, 400, 100 ngapi. Kwa hiyo ni hali ya kumuomba Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, katika swala hili tusilifanye ni kama swala la maonyesho au ni swala labda la kunini, la kuona kama raha, la kufanyeje, la hapana. Na pia vile vile unatakiwa uwafundishe pia watoto waendelee misingi kama hivi. Yaani likitokea tukio kama hili, inatakiwa unachukua watoto wako au familia yako, mnaswali, unawaelekeza mnaswali. Lakini sio unaona tukio kama hili unawaita watoto wako mnaweka maji kwenye beseni, mwezi ule mwezi ule, hapana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuangamiza kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na kuangamia kupitia matukio mazito kama haya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.